Moja kati ya ngoma ambazo zilifanya mapinduzi makubwa sana kwenye music career ya Konde Boy Harmonize ni pamoja na ngoma ya Bado, ikiwa ni ngoma ambayo alidrop baada tu ya kudondosha wino WCB Wasafi na kudrop ngoma yake ya Aiyola. Ngoma iliyofuata ni ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Bado, ikiwa ni ngoma ambayo alifanya na bosi wake Diamond Platnumz Simba himself, ikiwa inatajwa kuwa ngoma ambayo ilimtengenezea fanbase kubwa sana Konde Boy Harmonize mpaka leo hii anatajwa katika list ya wasanii A-list kutoka kipande hiki cha plus 255 Bongo Tanzania na hata Afrika, kama utapenda kumjoin mwenyewe kwenye list ya hiyo au vipi? Sasa Diamond Platnumz anaonekana kuja kuwapa nguvu wasanii wake wapya Mbosso Khan, Mshedede pamoja na Lavalava au vipi? Simba himself Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ametupostia video clip inayomwonyesha akiwa chimbo akisuka ngoma na wasanii wake hao. Video clip hiyo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na producer wake Lizer Classic pamoja na wasanii wake hao wakifanya vocal and stuff like that, ikiwa inaashiria kwamba very soon ngoma hiyo inaweza kuingia kitaani. Unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na Tanzania Trends for more stories na stories zote ambazo zina kiki zina trend kipande hiki cha plus 255 kwa kubonyeza subscribe button. Mimi nakusanua yote mwanangu.